Hello, karibuni tena darasani. Hii ni natural hairstyle. Unaweza ukabana mtu ambaye nywele yako ina dawa au haina dawa. Ni mabutu matatu kama ambavyo unaona pembeni tumesuka. Hakikisha una subscribe channel yetu upate kujifunza vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo. Ubanaji wa nywele hii itakuwa kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, utakata nywele yako katika sehemu tatu tofauti, nikiwa namaanisha kwamba mabutu matatu upande wa mbele, katikati na upande wa nyuma. Yes. Kwa baada ya kukata sasa nywele yako, baada ya kukata nywele yako vizuri, sasa tutagawanya vizuri. Wakati naendelea kugawanya nywele hii, naomba nikwambie kwamba bado tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza, kwa sababu mafunzo yetu ni ya uhakika. Tupo Tegeta Tanzania, lakini pia tunafundisha kwa shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Make sure kwamba unajiunga na beauty salon yetu, kwa sababu tuna kila vigezo, tutakufundisha kwa upendo, kwa utulivu kabisa. Si tupo Tegeta Tanzania, lakini pia kwa wale ambao mko mbali mnaweza mkajiunga na mafunzo yetu. Vile vile amba nikwambie kwamba make sure una subscribe channel hii, kwa sababu kila siku tunaposti mafunzo mapya. Yaani kila siku utajifunza kitu kipya. Kwa sababu swala la urembo bwana, urembo hauna mwisho. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, make sure unaweka notification on ili uwe wa kwanza kuendelea kupata video zetu. Lakini kwa sababu tunakufundisha kwa upendo, make sure una share video zetu sehemu mbalimbali ili wapate kujifunza watu wengi zaidi ambao wanatamani kutumia fursa hii ya urembo lakini hawajajua ni sehemu gani sahihi ya kujifunza. Namba za simu ni 0657292650. Sisi tupo Tegeta Tanzania. Let us go to the point babies. So baada sasa ya kuigawa nywele yako katika sehemu tatu kama hivi ambavyo nilikufundisha hapo awali, upande pembeni unaweza ukasuka. Unaona hapa nilipoweka mstari, unaweza ukasuka mstari mwingine wa nywele ya mkono tu kawaida, sio lazima utumie rasta. Upande pembeni unaoangalia, hao ni wanafunzi wetu wamekaa na wenyewe pia wanajifunza. Yeah. Kwa upande wa pembeni nitaweka kama hivi, unaweza ukasuka kimstari tu kidogo au usisuke, yeah, inategemea. Lakini sometimes unaweza ukasuka, sometimes usisuke ili iwe na tofauti, lakini pia ili uzidi kupata muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi na zaidi. Na unapokata mstari bwana, hakikisha kwamba mstari wako unanyooka, sababu mstari ukinyooka nywele itakaa vizuri. Pia hairstyle hii tutakwenda kubana nywele hii kwa kutumia nywele ya, unaweza ukatumia male, ukatumia rasta za kawaida, ukatumia bambucha au hizi bambacha, yeah, hata selfie pia zinafaa, whatever the case, but ikae tu na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kwa tutaweka kama hivi, tabana vizuri. Tunapobana, make sure nywele yako unaishika vizuri isibakie hata kidogo. Unaweza ukatumia gel ili kuilaza nywele yako vizuri zaidi, au ukatumia hata maji kulowesha nywele yako ili ukishika isiwe na mabaki mabaki. Kwa baada ya hapo sasa, nywele ambayo tutakwenda kuibania hapo juu tutaifunga katika mafungu matatu pia kama ambavyo tumefunga mafungu matatu kwa mara ya kwanza. Kwa mafungu matatu haya nikiwa namaanisha kwamba fungu la kwanza liendane na fungu la kwanza katika nywele, fungu la pili na hicho kifungu cha tatu. Ni rahisi sana, hakuna ugumu aina yoyote. Kwa nitasuka kwa pembeni huku. Baada ya kusuka nitakwenda kuonyesha ile stage au process ambayo itakayofuata. Yeah. Kwa nitaendelea kumalizia nywele yangu kuibana vizuri kama ambavyo nitakuonyesha. Baada ya kubana nywele yetu ilikuwa kama hivi, kisha tutakwenda kuisuka upande wa pembeni. Tutasuka nywele ya mkono tu kawaida. Tena atakayesuka ni mwanafunzi wetu kwa siku hii ya leo. Tutamkabidhi tu mwanafunzi atasuka nywele ya mikono hapo, then tutaendelea na process ambayo itafuata. Lakini pia naomba nikwambie kwamba wanafunzi wetu wako vizuri sana. Yes, mafunzo ni ya uhakika. Naomba nikuhakikishie kwamba ni ya uhakika. Pia ili kujiridhisha zaidi, make sure unapitia video zetu mbalimbali uone kazi ambazo wanafanya wanafunzi wetu. Yes, kwa usipate kusikiliza people what they say, but fuatilia mafunzo yetu, jifunze kwa uhakika zaidi. Pembeni huko unaowaona ni wanafunzi.
Ni wanafunzi wetu. Baada ya kuisuka nywele ilikuwa kama hivi, so let us go tukaifunge nywele yetu ya bambucha katika sehemu tatu. Baada ya kuifunga tafunga fungu la kwanza, la pili na la tatu. Kisha nitakwenda kuipachika katika kichwa changu. Nywele yangu ilikuwa kama hivi, nitafunga ya pili, ya tatu. Baada ya hapo sasa nitaenda kuiweka kichwani. Tutaibana na chupio tu kawaida. Ya kwa baada ya kubana nywele yangu na chupio katika sehemu tatu tofauti, nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Lakini pia nakuomba kwamba kama umependa nywele hii, naomba usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment. Vile vile make sure kwamba unatufollow Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Vile vile naomba nikwambie kwamba wale ambao mnahitaji kujifunza, imani tunapokea mtu wa aina yoyote, hata kama umetoka darasa la 7, sisi tunakupokea mbadi tu unajielewa, hata kama haujui kusoma na kuandika, sisi tutakufundisha tu. Final look ni kama hii ambayo unaiona, upande wa nyuma ni kama hivi. Usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment. Niseme asante kwa kuangalia na tukutane katika video ambayo inafuata. Hakikisha unaweka notification on, kila siku tuna mafunzo mapya. Hii hapo ni account ya Salma Makeup TZ na pia unaweza ukamfollow. Yes. Bye bye.